Ndugu watazamaji wa Ikwiriri Center, leo tuko na mwalimu kiongozi, mwalimu academic katika shule elekezi, shule pendwa sana katika hii Ikwiriri yetu, Ikwiriri au maarufu pale High Branch Open School. Tutamkaribisha hapa na tutaongea naye kidogo tuweze kujua changamoto mbalimbali za shule, lakini tupate kusikia mengi sana ambayo yeye mwenyewe amekuja nayo katika jamii yetu, haswa haswa katika hii wilaya yetu ya Rufiji. Mwalimu, habari yako bwana?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Changamoto gani ambayo unasema sasa mwanafunzi anapokuja pale hii akiwa nayo inaweza kuwa kazi sana kujiunga na shule yenu?
Uchiziboti, yani unajua sasa hivi dunia ilivyo ni tofauti na miaka hiyo ambayo sisi tulisoma huko miaka 70. This time around utakuta mtoto mdogo lakini tayari ashakuwa anavuta bangi, kashakuwa na malezi mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaja katika staili hiyo, hata kama ikiwaje mzazi wake ana hela vipi, huyo mtu hawezi kutoboa ama hawezi kufanikiwa, hususan pale wanapokuja.
Sawa sawa. Na kikawaida tunaamini shuleni ni sehemu mojawapo ya kujifundisha tabia njema, na vile unapomchukua mtoto akaja katika tabia kama hiyo na mkamkataa, hauoni kama tunaenda kutengeneza taifa ambalo litakuwa na watoto wasiokuwa na tabia njema? Kwa sababu mimi na imani kwamba shule miongoni mwa sehemu ya kujifundisha tabia njema.
Of course ni kweli kwamba shule ni sehemu mojawapo ya watu kuja kujifunza mema.
Ndio.
Lakini sio tu shule, kwa sababu ndio anapewa mzigo wa lawama kwa kuwa masaa mengi wanakuwepo kule, lakini hata nyinyi wazazi huko nyumbani mna haki ama fursa ya kumweza kumshepu mtoto.
Ndio. Ndio.
Kumbuka mtoto akiwa mdogo mpaka anafikia kwa kwanza kidato cha kwanza ama kuanza shule ya msingi mpaka anamaliza bado anakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo utamleta pale mwanafunzi labda yuko form 1 ama yuko form 2, tunaamini maisha mengi sana uliishi nayo yuko uswahilini kuliko kuja pale kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo unapotuletea sisi pale, maana yake wewe tayari kama ulimjenga ulimjenga, ama kama ulimbomoa ulimbomoa.
Ndio. Ndugu mzazi mwenzangu, mwalimu mwenyewe umemsikia ambao vitu alivyovitamka. Hivyo hiyo ilikuwa kama swali chokozi. Sasa tunaingia katika maswali ya msingi kabisa, lakini na wewe unatakiwa hilo ulijue kwamba mwanao unapomlea usitegemee kwamba shule peke yake inaweza ikamjenga ama ikamweka katika tabia mzuri. Kwa hiyo kuna wakati mzazi kama mzazi una asilimia yako na mwalimu ama shule ina asilimia yake. Ndugu mwalimu, je, shule yenu inapatikana wapi? Na sasa hivi High Branch ina matawi mangapi, na tawi moja liko wapi, tawi la pili liko wapi, na kama yapo 5, 10, je yako wapi na wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. High Branch sasa hivi imekuwa, na katika kukua kwake tuna matawi matatu.
Ndio.
Tawi kuu ambalo lipo hapa Kaunda, Ikwiriri pale Kaunda karibu na Rufiji FM.
Ndio.
Lingine liko Muhoro na lingine ni shule ambayo inajengwa ipo kule Ukombozi.
Sawa kabisa. Sawa. Je, shule ambayo mlikuwa nao sasa tunazungumza hii ambayo ya Ikwiriri ambayo hapa Kaunda, kwa mwaka inaweza kachukua wanafunzi wa aina gani na aina gani, ama grade yenu mlichagua na mnafundisha kwamba quality gani, labda ni chekechea ama primary ama secondary, au mnafikia wapi katika quality yenu ya ufundishaji, ama watoto mnawachukua au wanafunzi wenu ni wa aina gani na aina gani?
Asante sana. Sisi pale tuna wanafunzi wa sampuli tofauti tofauti, kwa maana tuna wanafunzi wa nasari ambao kwa kawaida watu wanaita wachekechea.
Ndio.
Wale pale tuna wasampuli ya design mbili, tuna ambao wanashinda mpaka saa 6 na kuna wengine wanafika mpaka saa 10. Na vile vile tuna huduma za QT, kwa maana qualifying test. Ina maana hapa tunamzungumzia mtu yeyote ambaye hakubahatika kupata elimu ya kisasa. Ina maana huyo mtu asikate tamaa, bado nafasi ziko wazi, na ndio maana ikaitwa qualifying test.
Ndio.
Inachukua umri wa mtu yeyote.
Ndio. Ndio.
Yani hata kama ulisha darasa la 6 unataka kutafuta labda cheti, unajua sasa hivi hata kutafuta leseni za udereva unatakiwa uwe na cheti.
Ndio. Ndio.
Kwa cheti unachokizungumzia pale ni cha form 4 ndio anachokizungumzia pale. Kwa hiyo unaweza ukaja pale ukasoma miaka mmoja kwa miwili, haijalishi umri wako katika qualifying test, au wewe ulifanyaga mtihani ukazingua unataka kurekebisha pale, unaweza ukaja pale kama receipters.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na katika pita pita zangu nishai kuona na mtoto akaniambia, nilisikia kwamba mnachukua wanafunzi ambao tayari walishashindwa kuendelea na masomo, hasa kama wasichana kuhusiana na mimba, na ili tamko ambayo na imani la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Je, ni vigezo gani ambavyo mnavichukua ama vigezo gani mnaangalia mtoto kumwandikisha shuleni kwenu, na huyu mtoto je, anagharimu ada gani ili aweze kujiunga? Na hapo swala la mwisho, je, kuna faida gani ya kumchukua mama ambayo tayari sasa hivi kashakuwa mama na kumrudisha tena kwenye maisha yenu au kumrudisha tena katika skuli na endelee na masomo?
Asante sana. Nilitegemea kukutana na swali la staili hiyo.
Ndio.
Na ni kwamba sisi tunampokea sio mtu tu ambaye amepata mimba.
Ndio.
Yaani hata kama ulifaulu darasa la 7, ila kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa changamoto ya kimaisha, wazazi labda walitengana, ikapelekea kwamba wewe mtoto hujulikani unakaa wapi, ikafikia hatua kwamba ukaacha shule. Na hicho ambacho kizungumzia kuhusiana na mimba. Of course mtu wa staili hiyo sisi tunamchukua, ila tu awe amekizi vigezo vyetu. Vigezo hivyo kwamba yani kama mwanafunzi wa darasa la 7 awe ameweza kufaulu ule mtihani wa darasa la 7. Yani kama alifaulu tu mtihani wa darasa la 7, huyo kigezo anacho. Na hata kama yule ambaye aliendelea labda akasoma form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 akasoma, ila tu asiwe amefanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4. Huyo ana sifa zote za kuweza kusoma kwetu sisi, na hata vile vile haruhusiwi ama asizidi umri wa miaka 21. Ina maana unaweza kawa form 4 ukapata changamoto labda mimba nini, hujafanya mtihani, unakidhi vigezo, ulikuwa form 2 ukawa yamekukuta changamoto labda ndio hizo ujauzito tunazungumzia, pia unaweza tukakupokea. Ulikuwa form 1, wazazi akawa hana hela za kwenda kununulia vifaa nini, ukashindwa kwenda shule, bado tunawapokea watu. Na uliuliza mwishoni kule kwamba je, kuna faida gani? Faida yake kwamba sasa hivi dunia tunavyoenda tupo under globalization.
Ndio.
Tunaposema globalization tunamaanisha dunia kwa kama kijiji, na ili utandawazi, ili dunia iwe hivyo ni lazima tuhitaji wasomi kwa namna moja ama nyingine, ni lazima tuhitaji wasomi.
Jiji utandawazi. Masomo.
Sasa serikali kwa kuliona hili, wakaona kuna baadhi ya watu ambao kwa bahati mbaya walifanya makosa hapo nyuma.
Ndio.
Inaweza kama mtu alipata mimba, nazungumzia ni makosa. Sasa kakaa mtaani, kaona maisha ya huko mtaani kidogo, kila kitu kinahitaji cheti, kila kitu kinahitaji certificate.
Ndio.
Sasa anaishije? Wakaamua na wao kuja na alternative ways ya kuja kumsaidia. Ndio hii program inaitwa Mama Samia Program. Hii inatambulika kiserikali na haina ada.
Ndio.
Ni haina ada kabisa, kwamba na kwa hii Ikwiriri nzima ama kwa hii Rufiji nzima ni kituo cha High Branch Open School peke yake ndio kimepewa idhini ya kuweza kutoa hizo huduma.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Kwa niaba tu ya mtazamaji wetu hapa wa Ikwiriri Center, nataka nikuongezee swali hapo kwamba hii program inamaanisha kwamba wanahusika ni wasichana tu ama inahitaji na wale wanaume?
Hii programu wanahusika ni wasichana tu.
Ndio.
Wasichana tu kwa sababu ndio watu ambao waga wanapitia changamoto nyingi kuliko wavulana. Unajua kuna vishawishi, muda mwingine unaweza kukuta labda nyumbani familia, baba mama wote hali yao sio nzuri, akatokea mtu bodaboda anamkeshi, mara ampa 2000, akamwona yule mtu amana, basi kwa mbona yeye kila siku mimi ananipatia 2000 2000, ngoja na mimi siku moja angalau nimridhishe yeye anachokihitaji. Sasa ile siku moja moja nimridhishe, ndio hapo hapo ikawa kama umepata ujauzito.
Changamoto hizo. Na imani naye ana swali kama la kwangu mimi.
Changamoto.
Je, kuna mtu sasa hivi anaona ana changamoto kama hizo na anatamani kuendelea na shule lakini sio mwana Rufiji ama sio mwana Ikwiriri. Je, mtu huyu mnampokea au na yeye akatafute shule nyingine kokote alipo?
Hii programu inafanyika Tanzania nzima, lakini sio mikoa yote katika hiyo Tanzania ina huduma au ina vituo kama vile ambavyo sisi tunavyo pale.
Ndio.
Ina maana unaweza kukuta Dar es Salaam hiyo huduma inatolewa, lakini majority akawa hafahamu, na mpaka unakuja kufahamu tayari muda umeshakwenda.
Ndio. Ndio.
Sisi labda tumepata nafasi adhimu kuja hapa Ikwiriri Center na kuhojiwa, na maana hii unaweza kuwasikia watu kutoka eneo mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na of course kidogo inaleta matunda kwa sababu muda mwingine tunapigiwa na watu kutoka Mwanza, tunaulizia hiyo program ikoje, ingawa hata huko vituo vinakuwepo.
Ndio.
Ila sasa changamoto inakuja kwamba mtu labda alipata mimba eneo hilo hilo, alafu baadaye anaonekana tena anasoma hapo hapo, kidogo ina discourage, na ndio maana hata hapa hatuwapokei kwa asilimia kubwa, ingawa wapo wengi.
Ndio.
Na kwa kifupi sana kwamba mtu kutoka eneo lolote sisi tunampokea, na uzuri wa sisi pale hostel tumwandalia ni bure kabisa hostel, ila kwa mtu ambaye atatoka mbali, sababu serikali ile haija specify kuhusiana na masuala ya hela za kujikimu, kwa maana labda kula nini, kwa hiyo yeye ndiye anaweza akajilipia chakula tu peke yake, lakini huduma za hostel sisi pale tutampa free, na hostel kuna maji, kuna umeme, kuna facilities zote, ila swala la chakula itabidi ajitegemee kwa mtu ambaye anatoka mbali, ila kwa mtu ambaye anatoka karibu hapo ni yeye tu kutoa mguu wake kuleta pale High Branch Open School.
Ndio. Ndio. Sawa, nashukuru sana. Na katika suala la ada tumezungumzia hapo, umesema mnachukua chekechea, nursery, kuna hawa watu ambao wanaikuja kama tuition center, Kuna masuala ya primary school, kuna masuala ya QT umezungumza hapo. Je, hii na lao likoje? Ama na huku mnafundisha for free ama hii ikoje kwa ndugu nani teacher?
Hapana, huku kwa hawa nasari wanachangia.
Ndio.
Hatusemi kwamba wanalipa, tunasema wanachangia kwa sababu unajua elimu sasa hivi ipo juu sana. Kwa hiyo unapo kituo kama kituo kinapoamua kuwasaidia watu, nafikiri watu tu wapate fursa ya kusaidia kwa sababu kwa elimu, kwa mwenendo tunaoenda nao sasa hivi, elimu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukigundua hivyo, ndio maana wazazi wanatakiwa wachukue watoto zao waanze kuwaandaa katika swala zima la elimu, kwa sababu sisi ndio tunaenda, itafika kipindi sisi tutakufa, rasilimali zetu zikontroliwa na watu ambao hawajaenda shule.
Ndio. Ndio. Itakuwa sio kweli.
Hapana. Kwa hiyo pale sisi nasari tuna system mbili za ada. Tuna system ya kwanza, mwanafunzi atalipa ada kama anaishia saa 6, atalipa gharama zake ni shilingi 15,000.
Ndio.
15,000 hizo maana yake atakunywa na chai asubuhi ya pale pale. Kwa hiyo inapofika saa 6 mpaka saa 6 dakika 5 wazazi wanaruhusiwa kuja kuwafuata watoto zao, ama kama kuna wale ambao wamelipia gari, kwa sababu tuna gari pale, kama wamelipia gari basi watapakiwa kwenye gari, watarudishwa majumbani mwao.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Kuna hatua ya pili, kuna wengine ambao wanafika mpaka saa 10. Labda wewe mtangazaji unaweza kusema kwamba labda una mtoto wako, muda mwingi unakuwa uko busy katika shughuli zako, mtoto akirudi nyumbani anakosa mtu wa kukaa naye, anavuta bange, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa anaona mzazi ili atoke kazini kule akija huku mtoto kasharudi saa 6 inakuwa kidogo kuna changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza akamchukua yule mtoto akamwacha kule kule. Kwa hiyo wale ambao wanaachwa kule kule wanatoka saa 10, maana yake atalipia gharama za shilingi 25,000. 25,000 hizo zimekuwa compliance katika mambo mawili. Kuna chakula cha asubuhi, kuna ada plus na chakula cha mchana.
Ndio. Sawa sawa, nashukuru sana ndugu.
Hiyo ni kwa upande wa nasari.
Sawa sawa. Kwa upande wa secondary school ama primary?
Okay, primary tuna huduma za tuitions. Huduma hizi za tuitions tunaanzia chekechea mpaka darasa la 7 kwa upande wa primary.
Ndio.
Na hao kwa sasa hivi kwa kuangalia kutokana na hatua Ikwiriri bado hawana mwamko wa kusoma. Watu wengi wanasema tu kwamba elimu ni kitu ambacho kwao hakifiti, yani kwamba sio kitu muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa kuligundua ile tumeona sasa kila Mtanzania tuwe rafiki naye. Kwa hiyo tumeweka ada kwa gharama za shilingi 10,000 kwa tuition kuanzia nursery mpaka darasa la 7. Kwa wale watakuwa wanalipia shilingi 10,000 kwa mwezi. Na upande wa QT qualifying test wale wanalipia ada yao ni shilingi 30,000. Ikiwa kama kuna mtu anataka kuja kukaa pale pale hosteli za kike tulisema zipo, ina maana atalipia shilingi 90,000, 30 ya ada, 60,000 ni kwa ajili ya chakula cha mwezi mzima. Na upande wa wale wa Mama Samia program wale ni bure kabisa, hawatoi hata shilingi 100.
Naam, nashukuru sana kwa majibu mazuri. Ndugu mtazamaji wetu wa Ikwiriri Center, kama ulivyomsikia hapo mwalimu kwamba bei yao haifanani na huduma wanazozitoa. Huduma yao ni bora sana sana, na mimi nikuambie ama nikushawishi au nikupe ushauri ndugu yangu, jitahidi sana kama wewe ni mwana Rufiji ama uko nje na Rufiji unataka kuendeleza kielimu, kwa mfano masuala hayo ya QT, na imani kwa namna yoyote ambayo kwa changamoto uliyokuwa nayo wanao uwezo wa kukusaidia. Kwa pale Muhoro vile vile kama teacher alivyosema wana kituo chao, lakini kwa hapa Ikwiriri wana kituo kimoja kipo Kaunda Magengeni na kituo kingine bado kinaendelea katika ukarabati. Sasa hapa nipo na swali la mwisho kama la kukuachia ama la kumuuliza mwalimu wetu jinsi gani anaweza akawasaidia sasa wale ambao wanahitaji huduma mbadala. Mimi na imani kwamba sio kila mtu ambaye anataka kwa elimu, kuna wengine wanawezekana watafuta computer course, kuna wengine tu English course, kuna wengine wanahitaji tu masuala mbalimbali kama mambo ya entrepreneurship au ujasiriamali. Je, na hapo nataka tumuulize tu kwa mara ya mwisho ama swali letu la mwisho ili tuende kufunga kipindi chetu, lakini nikusii kama wewe bado hujasubscribe, huja like, huja share ama huja comment katika Ikwiriri Center, basi uweze kusubscribe kwa sababu yako mambo mengi na mazuri sana unaweza ukajipatia. Teacher, kwa swali la mwisho, je, kwa wale ambao wanahitaji elimu mbadala, kwamba nazungumza hapa kwa masuala ya English course, masuala ya computer course au masuala mengine labda ujasiriamali, ushauri, ni vitu ambavyo vinaweza vikatoka katika skuli yenu ama nyinyi bado mme manage katika masuala labda ya nursery, primary and secondary school, Mama Samia program pamoja na hiyo QT kama mlivyoizungumzia. Karibu.
Asante sana. Sisi pale tuna huduma zote.
Tuna huduma ya English course, na maana kuna watu wengine wanahitaji kujua Kiingereza kutokana labda na ule mfungamano wao wa kila siku, watu ambao wanafanya nao biashara watahitaji lugha kidogo ili waweze kujua namna ya kutrade. Vile vile sio tu hivyo, tunafundisha pale huduma za kompyuta. Yaani hata wale wanafunzi wale wa Mama Samia tunawaangalia katika miezi miwili ama mitatu ya kwanza, tunaangalia spidi yao ya kuelewa. Tukiona spidi yao ya kuelewa ni kubwa, yani inapitiliza lengo letu sisi, tunawaongezea lile somo na kwa kama somo lingine ambalo linaweza hata akimaliza shule kipindi anajisikilizia kwa wale matokeo, anaweza akatumia kompyuta kama yani knowledge za kompyuta kama issue nyingine ya kujiingizia kipato. Kwa hiyo hizo huduma sisi pale pia zipo. Na pia kuna wale ambao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Wapo wa baba, wa mama, wanakuwa hawaelewani muda mwingine kwenye simu, imeingia message anaongopewa Tigo, ile kwa sababu hajui kusoma, lakini kiuhalisia pale inakuwa message labda imeandikwa ya kimahaba. Tunao watu wa sampuli ile pale waga wanakuja, tunatengea muda wa jioni jioni, wanakuja na tunafundisha jinsi ya kusoma, kuandika na kuhesabu, wenyewe wanaita KK3.
Ndio. Unaweza kujifunza. Okay, tunashukuru sana. Na ushauri wako kwa wazazi, walezi pamoja na Warufiji wote ama na Watanzania kwa ujumla, au hilo ndo jambo letu la mwisho tutamwomba mwalimu wetu. Lakini nikwambie karibu sana katika kituo cha High Branch Open School, na imani mambo mazuri sana na matamu ama malengo yako kwa kawaida unaweza kuyapata. Kwa masuala ya KK3 ni masuala ambayo unaweza ukajifundisha ama ukaenda kujifundisha mtu mwenye rika lolote kwa mimi nilivyomuelewa mwalimu. Lakini vile vile sio wakati wa kumwacha mtoto wako akazagaa tu. Kwa 15,000 yako unaweza kwa mtoto wako akaenda kujifundisha ama akapata elimu ya nasari. Lakini vile vile kwa wewe ambao unahitaji kuzungumza lugha ya kigeni iliyokuja na ndege ambayo English, vile vile inawezekana ni kwa muda mchache na kwa uelewa wao na ninavyoifahamu lugha hii, inawezekana kwa upande wako ikawa jambo ambalo ndoto tena kuwaza kama English ni jambo gumu. Ndugu mwalimu, je, katika hawa wanarufiji ama wazazi kwa ujumla, ushauri wako, wito wako na nini kingine ambao wasema hichi sasa cha ziada cha kuwaachia ili waweze kukushukuru zaidi, kwa sababu na imani inawezekana kuna kitu mimi sijakiuliza ama sijakikumbuka, lakini wewe kupitia Ikwiriri Center hapa leo unaweza ukaambia wanarufiji wetu.
Mi ningependa kuwasaa kitu kimoja tu kwamba tusome, yani tusome ili tuweze kujikomboa wenyewe. As long as kama unavyoona kwamba kuna baadhi ya maeneo tunakuwa tunaweka watawala ambao sio wazawa hapa. Kwa mtu ambaye mtawala sio mzawa hawezi kukufanyia kitu favor kwa 100%.
Ndio.
Tumeona kwamba muda mwingine unakuwa na migogoro ya ng'ombe sijui huko nini. Hii ni yote kwa sababu sisi wenyewe ambao tu wazawa wa haya maeneo hatujaenda shule. Kama tulikuwa tumeenda shule, maana na sisi tungepambana kupata system za uongozi, tusingeweza kufanya yale ambayo yanatokea hivi sasa. Kwa hiyo tusimtafute mchawi nani kwamba oh sijui ni wanatufanyia hivi, sijui serikali tusikilize.
Ndio.
Tuwaelimishe kwanza vijana wetu, alafu akishapata nyadhifa kule wale ndio watakuwa kipaumbele cha kuweza kutusemea sisi. Lakini tusikae tu oh sijui kiongozi kafanyaje, sijui serikali imefanyaje. Hapana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwamba wazazi wajitoe, wapeleke watoto shuleni wakapate maarifa.
Ndio.
Na maarifa ndio msingi wa maisha bora kwa miaka ambayo sisi tuko nayo sasa hivi.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi miaka ambayo tuko nayo itakuwa ni ajabu kama uweze kutumia smartphone, itakuwa ni ajabu uweze kudrive, itakuwa ni ajabu juu kutumia kompyuta, itakuwa ni ajabu juu kusoma wala kuandika.
Ndio.
Alafu baadaye unakaa tu si tufanye fair.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwamba wanakaribishwa pale High Branch Open School kwa namba za simu ambazo ni 07 17755014. Unaweza ukapiga hizo namba kwa maelezo zaidi.
Ndio.
Na kama tulivyoongelea hapo nyuma, hatukutaja ada za tuition za sekondari, tulitaja tu za primary. Ada za tuition za sekondari ni 15,000 kwa mwezi, na gharama hizo zinahusisha kabisa na pamoja na mitihani, kwa sababu huwezi kuwa unafundishwa alafu hujui swali linatokaje. Kwa hiyo lazima tukufundishe na tukuelezee namna swali linavyotoka.
Ndio. Sawa, nashukuru sana. Ila tuna swali moja la kizushi. Mimi nataka nimuulize mwalimu wetu, je, kuna tofauti gani kati aliyesoma na aliyeelimika? Na wewe mwenyewe inawezekana hapo ulipo uliweza kujiuliza, je, kuna tofauti kati aliyesoma na elimika? Mimi namuomba mwalimu atupe kidombo udambu kidogo ili tuweze kufunga kwako. Lakini ndugu mtazamaji wa Ikwiriri Center, nikusii kabisa, Ikwiriri Center ni kituo ambacho unaweza kupata habari nyingi sana, habari za kimaendeleo, habari za kielimu, habari za chachu mbalimbali katika masuala ya kisanii na masuala mengine. Lakini vile vile usikose kuwa subscribe na kuwafuatilia Mzazi Film kwa masuala mbalimbali ya kwenda kujifahamu, elimu mbalimbali ama kwenda kujifundisha mambo tofauti tofauti kwa vitendo. Mwalimu, kwa kumalizia, je, kuna tofauti kati aliyesoma na aliyeelimika?
Tofauti ipo.
Tofauti ipo kwa maana tunasema kwamba mtu aliyesoma ni mtu yeyote ambaye amekaa darasani akanamsikiliza mwalimu, huyo mtu ambaye tunasema amesoma. Lakini mtu aliyeelimika ni yule mtu ambaye alikaa darasani akatumia yale maarifa kuja kufanya ukombozi katika jamii, huyo ndio tunasema ameelimika. Kwa hiyo unaweza ukasoma afu ukakosa kuelimika, hiyo ipo pia.
Sawa kabisa. Nashukuru sana. Nyuma ya kamera yuko Bob Talent, mimi ni mtangazaji wako GGWG. Kazi kwenu, uweze kusubscribe hapa, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.